Kumekuwa na hii tabia ya hospitali kuzuia mwili wa marehemu kama bado unadaiwa madeni. Sasa hii imetokea Mwanza. Sasa mazishi ya marehemu Juma Jumapili mwenye umri wa miaka 60 ambaye mwili wake ulizuiwa kutolewa kwa siku kadhaa katika hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza akidaiwa shilingi milioni 18 kama gharama za matibabu. Sasa mazishi hayo yamefanyika Aprili 5 mwaka 2024 mkoani Simiyu. Habari kamili iko hivi. Mazishi hayo yamefanyika katika makaburi ya familia yaliyoko eneo la Sankwe wilayani Bariadi. Marehemu huyo Jumapili mwenye umri wa miaka 60 alipata ajali ya pikipiki Disemba 2023 na alifikishwa kupatiwa matibabu kwa mara ya kwanza hospitali ya wilaya ya Bariadi iliyoko Somanda na baadaye kuhamishiwa hospitali ya mkoa wa Simiyu iliyoko Nyaumata na pia kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando kutokana na hali yake kuzidi kuwa mbaya. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya kufikiwa kwa mwafaka wa deni hilo lililokuwa likidaiwa na hospitali hiyo tangu Aprili 1 mwaka 2024 hadi wanafamilia walipotoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga wakiomba msaada wa kupewa mwili wa ndugu yao. Sasa DC Simalenga aliwasaidia ndugu hao baada ya kupokea kilio chao alipofanya ziara katika kata ya Ikilindo na baadaye kufanya mkutano wa hadhara eneo la Sakwe. Alizungumza hivi DC huyo: hivyo ndugu zangu, na waombeni mje ofisini kwangu, nitawaandikia barua ya kuwatambulisha na kutoa maelekezo kama serikali ili muweze kupata mwili wa ndugu yenu, kwa kuwa ni maelekezo ya rais kuwa ndugu asishindwe kumuhifadhi ndugu yake kwa sababu ya deni analodaiwa na hospitali. DC alizungumza hivyo. Sasa akitoa maombi katika mkutano huo, kaka wa marehemu Elias Jumapili alisema wamehangaika kupata mwili wa ndugu yao kwa sababu ya uwezo mdogo wa kifedha. Sasa kama unakumbuka pia mwaka jana waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu alisema kwamba mwili usizuiwe katika hospitali kutokana tu na madeni ambayo mtu anadaiwa. Ikitokea mtu amefariki basi iishie hivyo. Sasa comment na maoni ni mengi sana kufuatia sakata ile ambalo limetokea hapa mkoani Mwanza katika hospitali ya Bugando. Mtanzania wa kwanza ameandika, sasa mtu kafa, hizo pesa wanalipa za nini aisee? Mtu mwingine akaja kumreply kwamba ingekuwa biashara yako ungeongea hayo. Mtu mwingine ameandika milioni 18 nyingi, halafu ni hospitali ya serikali, gharama kama hospitali ya binafsi. Mtu mwingine ameandika hivi pesa zote hizo anadaiwa marehemu atazipata wapi wakati waliobaki sio wanaodaiwa? Mdaiwa akakimbia deni lake. Hizi hospitali ziwe na nyuso za kukosoa haya jamii. Jamani, mtu yuko hai hajawahi miliki mamilioni, leo kafa mnamdai milioni 18. Mtu mwingine ameandika deni milioni 18 kwa mazingira haya Bugando, walitaka ndugu waache hapo figo ama waache nini? Aha, mtu mwingine ameandika huyo marehemu cha kusikitisha, kabla hajafa kuwahi kumiliki hizo hela, inakuwaje akiwa amefariki alipe milioni 18. Mtu mwingine ameandika hiyo barua nimeiona ila nitaijibu mwezi ujao. Asante, msisahau kupita kwenye ukurasa wangu. Okay, sijui alikuwa anazungumzia nini. Mtu mwingine ameandika ni milioni 18 au milioni 1.8. Du, hayo matibabu ya milioni 18 kwa siku mbili au tatu kweli? Kama ni Aprili na leo ni Aprili 6, mbona habari kama okay, sawa. Mtu mwingine ameandika hii nchi hovyo kabisa, watu wanafadhili mipira huku mahospitalini watu wanapoteza maisha kwa kutokukidhi matibabu. So design fulani kama hii hali imechukuliwa negative sana kwa Watanzania kwa sababu mtu amefariki alafu unasema mwili uzuiliwe kwa sababu anadaiwa milioni 18. Ni nani anatakiwa kulipa? Hii ni news updates kutoka hapa VOT Media, na leo news update hii ilikuwa inaangazia hapa mkoani Mwanza. Asante, mimi ni Latifa Leonard Kita, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.